Samia! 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 Dr. Samia oye! Raha kama hizi zinapatikana ndani ya taifa lenye amani, umoja, upendo na mshikamano. Msikubali kutumiwa na watu kwa maslahi yao binafsi. Hapa kwenu palindeni. CCM oye! Kwa hiyo hayo mambo kama tukiyazingatia, tutakuwa na taifa bora. Na niwaambie hapa, kuna watu wanapita huko wanasema kwamba Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu. Hivi wewe ukijiuliza, chama hiki hakijafanya kitu? Leo ukiongelea umeme huwezi kuacha kutaja CCM. Ukiongelea lami hizi huwezi kuongelea lami bila kutaja nini? CCM. Ukiongelea maji huwezi kupata maji bila kutaja nini? CCM. Miundombinu ya elimu, shule zote zimejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Pale huduma za afya kina mama wanajifungua salama kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo anakuja mtu amechoka, haelewi anachosema, anasema CCM haijafanya lolote. Mpuuzeni. Amani ya nchi hii bila serikali madhubuti ya CCM isingekuwepo hapa. Na Chama cha Mapinduzi, nyinyi ni mashahidi, ndio chama pekee kinawaambieni lindeni amani, lindeni umoja, lindeni mshikamano, lindeni nchi yenu, pendaneni. Hizo kauli ni za CCM. Basi vyama vingine watakwambia kunja ngumi, pambana, pigana, umpige nani? Na ukifanya hivyo unapata faida ipi? Lakini twende kwenye uhalisia jamani, ili ukichukua viongozi wa CCM, Dr. Samia umweke hapa, Zitto Kabwe mweke hapa, Tundu Lissu mweke hapa, Lipumba mweke hapa, Cheyo mweke hapa, Mzee wa Ubwabwa mweke hapa, hivi rais ni nani pale? Kuna rais pale mnaona mwingine? Sasa mambo mengine msikubali kutapeliwa. Naomba niwaambie, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama kiongozi, chama kinachosimamia misingi ya demokrasia, chama kinachojali utu wa watu wake, na ni chama ambacho kitaleta maendeleo ya kweli ndani ya taifa letu. CCM oye!